Hai, wenye afya njema na amani. Kwa kuanza asubuhi ya leo, mchana huu na saa hii ambayo tunakutana, hebu inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako na uhai wako. Mwambie Baba, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa matendo makuu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Uaminifu wako Bwana haulinganishwi na chochote. Usiku, asubuhi, hata jioni, wema na fadhili zako juu ya maisha yangu zimekuwa mpya. Asante, pokea sifa, pokea utukufu na shukrani katika jina la Yesu Kristo la hai. Asubuhi ya leo, saa hii na muda huu ambao tunakutana tena, neno la tafakari ambalo linatupeleka mbele ya Bwana kwa ajili ya maombi na tafakari, ninaomba kwa pamoja tuweze kuangalia ile Zaburi ya 45, Zaburi ya 145 kwa ajili ya kuweza kupata tafakari ya asubuhi. Zaburi 145. Fungua pamoja nami Zaburi 145 ili tuweze kusogea mbele za Bwana kwa ajili ya kuanza ibada ya asubuhi, ibada ya mchana na ibada ya jioni kadri utakavyokuwa unasikia. Nitakutukuza wewe Mungu, Mungu wangu mfalme. Nitalisifu jina lako milele na milele. Kila siku nitakusifu na kulitukuza jina lako milele na milele. Bwana ni mkuu, anayestahili kusifiwa sana. Ukuu wake haupimiki. Kizazi kimoja kitasifia kazi zako kwa kizazi kingine, watasimulia matendo yako makuu. Watasema juu ya utukufu na fahari wako, nami nitafakari juu ya kazi zako za ajabu. Watasimulia uwezo wa kazi zako za kutisha, nami nitatangaza matendo yako makuu. Wataadhimisha wema wako mwingi, mwingi, na wataimba kwa shangwe juu ya haki yako. Bwana ni mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa upendo. Bwana ni mwema kwa wote, ana huruma kwa vyote alivyovifanya. E Bwana, vyote ulivyovifanya vitakusifu. Watakatifu wako watakutukuza. Watasimulia utukufu wa mfalme wako na kusema juu ya ukuu wako, ili watu wote wajue matendo yako makuu na utukufu wa fahari ya mfalme wako. Ufalme wako ni ufalme wa milele, mamlaka yako hudumu vizazi vyote. Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake na mwenye upendo kwa vyote alivyovifanya. Bwana huwategemeza wote waangukao na huwainua wote waliolemewa na mizigo yao. Macho yao wote yanakutazama wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako, watosheleza haja ya kila kitu kilicho hai. Bwana ni mwenye haki na njia zake zote, na mwenye upendo kwa vyote alivyovifanya. Bwana yu karibu na wote wamwitao, karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Huwatimizia wamchao matakwa yake, husikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwalinda wote wampendao, bali waovu atawaangamiza. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, kila kiumbe na kilisifu jina lake takatifu milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunajifunza mambo makubwa manne. La kwanza, Mungu anataka sifa. Usije ukasema Mungu anajua kwamba namsifu. Tamka kwa midomo yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15 anasema midomo ile lips, midomo ya sifa ndio dhabihu Mungu anaitaka. Kwa mwambie Baba, nakushukuru kwa jinsi ulivyoniumba, matendo ya ajabu juu ya maisha yangu. Ninakutukuza, ninakuabudu wewe katika jina la Yesu. Jambo la pili, Mungu anataka afanye jambo kwenye maisha yako ili kizazi baada ya kizazi kimsifu wewe, kimsifu yeye. Kwa kuna mambo Mungu atafanya ukiyaomba ili kwamba aweze kutunza jina lake kwa kizazi kinachokuja cha maisha yako. Watakapofika watasema yule mtu alitembea na baba yetu au babu yetu alitembea na Mungu na Mungu amekuwa ni mwema. Jambo la tatu, Mungu ni mwema na Mungu ana huruma kwa sababu ndiye alitengeneza wanadamu.
Ndio maana mtu anapoinuka na kusema ninamlaani fulani, Mungu anakushangaa wakati mwingine, hayakuhusu, kwa sababu aliyemuumba mwanadamu na udhaifu wake ni kwamba ni Mungu. Ukimtukana mwanadamu, maana yake kwamba unamtukana aliyemuumba. Ukichukua kitu ukasema hii gari ya hovyo, maana yake unaitukana kampuni iliyotengeneza. Na ndio maana unapaswa tu kushtaki kwa Mungu na kumwambia Baba, shughulika naye, lakini usifike hatua ya kumwona mtu fulani au mtu fulani ni wa tofauti na mtu fulani, kwa sababu aliyewaumba wote ni Mungu. Ndio maana baraka fulani zinatokea kwa watu wote. Kuna watu wangetamani kwamba kuna kisiwa cha watu fulani ambao wao wanavyozani kwamba ndio wanamheshimu Mungu au wanamtii Mungu, lakini Mungu anamwangalia mwanadamu kama kiumbe alichokitengeneza kwa mfano wake.
It's not there, so if not, they just
Jambo la mwisho, maadamu una uhai na una pumzi, huna wajibu wa kuweza kukubali kumsifu Mungu. Kila chenye pumzi kilisifu jina lake takatifu. Na mwisho la tano la bonus ni kwamba Mungu anatunza uaminifu wake. Mungu ni muaminifu, ndio maana tuna imani kwake. Tunajua alichosema atafanya, atafanya bila maswali. Na tunapoendelea kumwomba na kutafuta uso wake, jua kwamba Mungu anajibu maombi katika jina la Yesu. Mungu abariki tafakari ya neno lake. Saa hii ambayo tunakutana tena kwa ajili ya maombi, nikupongeze wewe ambaye umekuwa mwaminifu hadi leo tunafika siku ya 26 ya maombi yetu. Na wale wanaoshindwa kutambua kwenye vitabu vya mwongozo wa maombi imeandikwa siku ya 27. Kwa hiyo siku maombi ya siku ya 26 yataombwa pamoja na maombi ya siku ya 27, kwa sababu jambo ambalo natakiwa kuliombea kidogo ni kubwa na pana sana. Kwa kesho Mungu akitupa uzima siku ya 27 tutaomba maombi maalum kwa ajili ya ndoa tukitumia kitabu cha Mithali sura ya 31. Leo tunaomba nguvu na ulinzi wa ndoa. Na ukisoma kwa makini maandiko matakatifu kuanzia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 ambapo Mungu alianzisha ndoa au akamuumba mwanamke na mwanaume na akawafanya waishi pamoja baada ya kugundua kwamba Adamu hawezi kukaa peke yake, sio vizuri mtu kukaa peke yake.
Nzuri kaka, habari yako? Asante, kwema. Nitaka nijue tu kama nitumia simu yangu, nasema lakini naona kuna wifi hapa, kwa nini nisitumie tu wifi?
Kwa mwanzilishi wa ndoa sio mwanadamu, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
Thank you for caring brother. I appreciate. Mnafanyaje?
Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Naona ipo available.
Adamu hakuwa na shida ya kuoa wala kufanya nini, lakini Mungu akaamua katika upendo na uwezo wake kwamba sio vizuri
Sasa nitumie simu yangu ikasema kuna shida. Bora nitoe kati.
Bora natumia simu yako.
mwanaume au mwanamke akakaa peke yake. Ndio maana kuna watu wanauliza kwamba hivi ndoa ni lazima. Naomba nikwambie, kama umeamua, Mungu anachokifanya kitu kimoja katika sifa zake kubwa, Mungu huwa alazimishi.
Ngoja tuangalie. Wewe ni mtu wa IT, wa uchumi, uchumi, mtu wa ardhini
Kwa ni maamuzi yako wewe. Kama umeamua kwamba unahitaji kuolewa, Mungu ataachilia jambo jema kwa ajili yako na atakupa neema.
Eh?
Lakini pia Mungu anatamani kwamba ndoa ambayo umeanzisha uweze kuisimamia kwa umakini na kwa akili zote, ili ikaweze kumletea matunda ya utukufu kwa ajili ya jina lake.
Kama wale jamaa zetu kina Mkapa wanakaje? Kwa Mungu. Kwa Mungu wapi? Malinyi. Malinyi au Ifakara?
Mungu anataka kwamba kazi alizozianzisha, kazi alizoziumba ziweze kumletea
Kwa Malinyi Ah, okay, basi.
Miaka nyingi sana.
utukufu sawa na vile ambavyo alikuwa ameanzisha.
Ah, okay. Kwani connect bwana.
Kwa ndoa ambayo Mungu alipenda kuwa na sifa
Yeah, yes.
Ana connect.
ambazo ziko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule
Haina basi. Au nini hapa natumia Best Western au
Tumia hii best system au tumia tu kwanza hii.
wa 4 mpaka 8.
EHT?
Anasema ufuateni upendo na bado endelea kutafuta kwa bidii zawadi ya kiroho, lakini ni afadhali zaidi kwamba mtoe unabii. Kwa maana yule anayesema kwa lugha hasemi kwa wanadamu, bali na Mungu, kwa maana hakuna anayesikiliza, bali yeye husema na roho siri zilizo takatifu. Hata hivyo yule anatoa unabii
IoT
Inakuwa
huwajenga na kuwatia moyo na kuwafariji watu kwa maneno.
tatu
Yule anasema kwa lugha hujijenga mwenyewe, lakini yule anayetoa unabii hulijenga kutaniko.
No tatu. Ya kuwa available full time.
tunatumia hii.
Basi ningependa nyinyi wote mseme kwa lugha, lakini ningependa zaidi mtoe unabii.
Ndio mnatumia mnatumia
Tunatumia hii wifi ya IoT.
Kwa kweli yule anayetoa unabii ni mkubwa kuliko anayezungumza kwa lugha, isipokuwa afasiri, kwa ajili ya kutaniko ili lijengwe.
Kwa ajili ya internet.
Lakini wakati huu akina ndugu, kama ningekuja kwenu nikisema kwa lugha, ningewapa faida gani kama singezungumza nanyi kwa ufunuo na kwa ujuzi au kwa nabii?
IoT password ni 12 13
Ndivyo basi vyote vilivyo hai hutoa sauti, iwe ni filimbi, iwe ni kinubi.
12 sio.
Maana yake nini? Kitu kikubwa cha msingi katika maisha ya ndoa ni upendo. Upendo ndio tunda la Roho ambalo linaweza kujenga ndoa yenye utukufu, linaweza kujenga ndoa yenye heshima, linaweza kujenga ndoa Baraka. Bila upendo hakuna ndoa ambayo inaweza kusimama.
Na kwa nini kompyuta na inapenda kujificha tuna huioni mara unaenda unaangalia hizi ni kawaida kwenye
Bila upendo hakuna ndoa ambayo inaweza kuwa na matumaini. Kama kuna jambo la kufanyika ni moja linaitwa kuweza kuwa na upendo katika ndoa. Kwa kumaliza, hebu tuangalie kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 31. Yawezekana tukapata kitu kwa ajili ya kuweza kusimamia na kuweza kumwomba Mungu saa hii, kwa sababu kama kuna eneo ambalo shetani amecheza nalo kwa akili kubwa ni eneo la ndoa. Kama kuna eneo ambalo amewavuruga watu ni eneo la ndoa, linahitaji maombi, liko mochwale, linahitaji msaada wa Mungu.
Hii ni hoteli group.
Waefeso 5:25 mpaka 31.
Ni mwendo huyo.
Nanyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake.
Wewe wewe kwako lini? Matokeo yangu imeshindwa kimaisha.
Alifanya hivyo ili kwa neno lake aweke wakfu kwa Mungu, baada ya kulifanya safi na kuliosha kwa maji, kusudi ajipatie kanisa lililo takatifu na safi kabisa, kanisa lisilo na doa, kasoro au chochote cha namna hiyo. Basi wanaume wanawapasa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna mtu yoyote achukiaye mwili wake, badala ya kuchukia uulisha na kuuvika. Ndivyo kama Kristo anavyolitunza kanisa, maana sisi tu viungo wa mwili wake. Kwa sababu hiyo, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja.
Hapo naomba nikuletee moja.
Kwa kuna kitu kinaitwa upendo katika maisha ya ndoa ambao Mungu alikusudia kwamba kuwe na namna ambavyo katika ndoa inajengwa na upendo, na ndio maana anasema kuna watu wana majukumu mbalimbali katika ndoa, ikiwa mojawapo wanaume wanapaswa kuweza kuwa na upendo kwa ajili ya wake zao, lakini pia wanawake. Ukiangalia mstari ule wa 22, narudi nyuma kidogo, Efeso 5:22, anasema wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana, maana mume anao mamlaka juu ya mkewe kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa, naye Kristo mwenyewe ulikomboa kanisa mwili wake. Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Kwa kuna mambo mawili. La kwanza, wanaume imewapasa kumpenda wake zao kama miili yao wenyewe, lakini kuna jukumu pia kwa mwanamke. Ukiishi katika misingi ya miguu miwili ambayo inakwenda pamoja, naomba nikwambie, tunaweza kujenga ndoa takatifu, tukampiga shetani asiweze kuharibu ndoa. Tuombe. Sema, e Bwana, nakushukuru kwa maana neno lako la ushindi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Asante Baba kunena nami asubuhi ya leo, nalibariki jina lako. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya zawadi ya afya, uzima na amani. Utukufu ni kwako katika jina la Yesu. E Bwana, naomba unisamee mimi na yule ambaye ni mwenzi wangu kwa njia yoyote ambayo tumechangia kuharibu ndoa yetu. Naomba rehema, naomba uiponye na kuiganga ndoa hii katika jina la Yesu. Baba, tafadhali nakuomba usafishe na utusafishe na dhambi na maovu yetu yote, na rehema zako ziseme kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Baba, naomba unisaidie kuondoa kila aina ya maumivu, uondoe kila aina ya uchungu, kila hasira na kutokusamehe ambavyo vimeweza kusimama kama kizuizi juu ya ufufuo wa ndoa yangu, juu ya ufufuo wa ndoa yangu katika jina la Yesu. E Baba, naomba kwa rehema zako ponya majeraha yote katika ndoa yangu, urekebishe mioyo iliyovunjika, ili amani yako irudishwe katika uhusiano wetu kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba gusa moyo wa mwenzangu, umsaidie aanze kunipenda tena katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, nakuomba ufundishe moyo wangu kupenda tena licha ya majeraha na maumivu yote niliyopata zamani katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ufundishe moyo wangu kupenda tena licha ya majeraha na maumivu yote niliyopata zamani katika jina la Yesu. Baba, naomba unisaidie, ufunulie kitu chochote katika ndoa yetu ambacho nahitaji kujua na kufanya ili kufufua ndoa kwa utukufu wako.
Milioni 100.
Baba, naomba uguse moyo wa mwenzangu na umsaidie aanze kuwasiliana nami tena katika jina la Yesu. Baba, neno lako linasema unachukia talaka. Baba, tafadhali saidia ndoa hii iuishwe kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, naomba urekebishe, usaidie kufanya kazi Na naomba kila mbweha mdogo ambaye anaharibu ndoa yetu apate kukamatwa na kunyongwa katika jina la Yesu. Baba, tafadhali naomba utoe ufahamu kamili ili tuelewane zaidi katika ndoa hii, tushirikiane zaidi na kuleta utukufu kwa jina la Yesu. Baba, tafadhali naomba usaidie kuendelea kuleta mshikamano ili tuburudishwe kila siku na neno lako na upendo wako kwa jina la Yesu. Baba, naomba ufungue macho niweze kuona na kutambua tatizo, sababu za matatizo ambayo yanaendelea katika ndoa yangu ili niweze kuyashinda katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila rafiki muovu aliye karibu na sisi, karibu na ndoa yetu, anayefanya kinyume na amani katika ndoa yetu, ninaomba apate kuaibika katika jina la Yesu na aondoke na asiwe na nafasi. Baba, naomba watu wabaya walioweka juu ya ndoa yangu, e Bwana, acha ghadhabu yako iangamize katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wangu, kila mgeni niliyemruhusu aingie katika ndoa yangu ambaye ameleta uharibifu kwenye ndoa yangu, e Bwana, naomba umtoe na kumtupa mbali mashariki katika jina la Yesu. Kila jamaa anayefanya kazi kwa makusudi dhidi ya amani ya ndoa yangu, e Bwana, wacha apokee nguvu ya Mungu na kumharibu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mwanamke au mwanaume wa ajabu ambaye amedhamiria kuharibu ndoa yangu, e Bwana, acha uharibifu wa ghafla umkute yeye kwa jina la Yesu. Ninaamuru na natangaza ndoa yangu iliyokufa, rudi na kuishi sasa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu mbaya ambayo moyo wa mume wangu umegeuzwa dhidi yangu, ninaamuru madhabahu hiyo waka kwa moto, aibika kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinazoendelea kufanya uchawi dhidi ya amani yangu ya ndoa, ninakuamuru ewe madhabahu unaendelea kufanya uchawi dhidi ya ndoa hii, kufa kwa jina la Yesu. Wachawi dhidi ya ndoa yangu, pokea hukumu ya kifo sasa katika jina la Yesu. Mamlaka za makuhani wanaofanya juhudi ya pamoja dhidi ya mafanikio ya ndoa yangu, ninaamuru angamia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba laana za mababu na maagano mabaya yanayolenga kuniona nimeachwa na kutengwa, ninaamuru angamia kwa jina la Yesu. Viapo vya kishetani ambavyo nimeviingiza katika fahamu au pasipofahamu, ambavyo vinafanya kazi dhidi ya amani ya ndoa yangu, ninaamuru haribika kwa jina la Yesu. Naamuru kwamba ndoa yangu itasimama na milango ya kuzimu haitaishinda katika jina la Yesu. Nguvu ambazo zimewekwa miundo ya kishetani katika nyumba yangu ili kufuatilia shughuli zote kutoka kwenye madhabahu ya giza, ninaamuru hiyo miundo ya kishetani kuharibu ndoa yangu, angamia. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, narudisha mwenzi wangu kutoka katika mikono ya mwanamke wa ajabu, kutoka katika mikono ya mwanaume wa ajabu. Radi ya Mungu ipate kumwangamiza, radi ya Mungu ipate kumwangamiza kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja mifumo mibaya ya kifamilia ambayo imefanya wanawake wa familia yangu kuachwa. Kesi yangu itakuwa tofauti, nitabaki kwenye ndoa mpaka mwisho katika jina la Yesu. Ninakataa kuishi kama mtu aliyeachwa au kutengwa. Nitafurahia baraka ya ndoa na mwenzi wangu kwa jina la Yesu. Ninapokea amani ya kudumu katika ndoa yangu katika jina la Yesu. Ninaamuru furaha yangu katika ndoa haitanyakuliwa na mtu yoyote katika jina la Yesu. Baba, asante kwa siku ya ndoa ya leo. Asante kwa ajili ya ndoa yetu. Asante kwa ukuaji ulio na upendo tulionao sisi kwa sisi. Naomba upendo wetu kwa wenzetu uendelee kuimarika zaidi. Tunaomba kwa ajili ya uamsho wa ndoa unaoanza katika mahusiano wetu leo. Tunaomba mioyo yetu itangulie ndoa zetu inayohusu sisi wenyewe na vipengele muhimu zaidi Baba, uhusiano wetu ambao unahitaji kuzingatiwa na kuboreshwa. Tunaomba upendo wetu uweze kuwatia moyo wengine na kufanya ndoa zao kuwa kipaumbele na kwamba upendo umeongezeka. Tunaomba kwa ajili ya uamsho wa ndoa ili mioyo iwe na uhakika katika upendo walionao kwa wenzi wao. Ndoa zizidi kuimarika katika jina la Yesu. Baba, achilia Roho Mtakatifu kwa ajili ya uamsho wa ndoa. Ongera kwa maombi ya mpendwa. Ninaomba endelea kuomba vile vipengele unavyoona vinakugusa, rudia na rudia, na ukikipata sehemu moja ya kuomba endelea kuomba. Naomba nikwambie, Mungu sio dhalimu, anasikia maombi na atajibu dua yako katika jina la Yesu. Ninakutamkia heri, naomba ndoa yako ipokee uzima sasa. Wewe ambaye hujaoa au kuolewa, omba maombi haya, yatakusaidia siku hiyo. Unaweka kama akiba ya wakati ujao, na Mungu ataonekana kwa ajili yako. Mungu akubariki. Endelea kuomba maombi na kutafakari siku ya leo, na amani ya Kristo ambayo inapita akili za wanadamu, inapita maarifa ya wanadamu, ikawe juu yako sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Tuonane tena katika kipindi kinachofuata.
Naomba uendelee kuwa na maombi kwa ajili ya ndoa yako kadri Mungu atakavyokuongoza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.